Kupitia nishani hizi na zawadi ambazo tumewapa baadhi yenu kama tu ishara kwamba kazi kubwa inafanya. Yale malalamiko jeshi la polisi sasa hivi hatuyasikii. Dawati limekuwa mstari wa mbele kusimamia michango mikubwa na kadhia ambayo watoto wakina mama wanapata unyanyasaji, ulawiti na ubakaji. Lakini nimefurahishwa pia, nimeona kuna ambao wamesimamia uharibifu wa miundombinu. Taa za barabarani zilikuwa zinaibiwa, lakini miundombinu mingine na vifaa mbalimbali, mkijua tuna miradi mikubwa. Mmekuwa mstari wa mbele na tayari kuna baadhi ya kesi zimefikishwa na tayari zimefanyiwa hukumu. Nimefurahishwa sana na askari wetu wa kata kwa kazi nzuri anayofanya, na ni kielelezo tu kwamba polisi kata, polisi jamii inafanya kazi na ni kiungo kikubwa sana kwa kuhakikisha kwamba ulinzi, usalama na utulivu vinafanyika hata katika ngazi za chini kabisa. Mimi nafurahishwa na hao wote waliopata nishani na zawadi, na mimi nitaongezea 200,000 kila mmoja kama tu mchango wa kutambua kazi nzuri wanaoifanya, lakini kuwamotisha na wengine. Kwa hivyo kauli mbiu hii ya nidhamu, haki, weledi na uaminifu inaenda kufuta hali ile zamani wanasema ukienda polisi upate haki mpaka ununue haki. Sasa hivi kwa ujumla tunaona mabadiliko makubwa sana, na tunaomba msimamie hapo kwenye nidhamu, haki, weledi na uadilifu. Kwa hakika haya ndio mambo Mheshimiwa Rais wetu anataka kuyaona. Mtu asiye na pesa kesi yake iende fika mpaka mwisho na hukumu ipatikane. Jalada likiharibiwa, ushahidi ukiharibiwa, basi tumeshakosa haki hata kama yule mtu alikuwa na haki.
Shughuli ya leo ilikuwa ni kutoa sifa na zawadi ya pongezi kwa askari waliofanya vizuri zaidi. Maana tunasema vizuri zaidi kwa maana kwamba askari wengi wamefanya vizuri, lakini hawa wamefanya vizuri zaidi kupita wengine. Ndio maana mkuu wa jeshi ameamua kutoa sifa na zawadi kwa askari hawa kwa kuwapatia kiasi cha shilingi 500,000 kila mmoja wao, pamoja na cheti ambacho kinatambua shughuli ambazo amezifanya kwa mwaka 2024 na 2025 ambao tunaendelea nao. Hii imekuwa ni taratibu ya kila mwaka kuwatambua askari wanaofanya vizuri zaidi. Na hii ni kuwatia motisha askari ili waendelee kufanya vizuri zaidi. Kwa sababu sisi kwetu jeshi la polisi tuna kitu tunachoitwa carrot and stick. Kwa wale wanaofanya vizuri zaidi wanapongezwa. Kwa wale wanaokwenda kinyume cha utaratibu wa jeshi la polisi na mwenendo mwema wa jeshi la polisi wanaadhibiwa. Kwa hiyo kuna wanaoadhibiwa na kuna wanaopata zawadi. Lakini leo ndio ilikuwa ni siku ya wale ambao wamepata zawadi ili kuweza kutambua mchango wao na kufanya wale wengine ambao hawakupata zawadi ili waongeze bidii zaidi ili mwakani na wao wawe sehemu ya kupata zawadi. Leo ni askari 8 ambao wamepata hiyo zawadi ya fedha taslim pamoja na vyeti vya kutambua mchango wao.